Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumanne hii ya leo kunipa neema ya nafasi kukutana pamoja nawe tena katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Namshukuru Mungu ambaye ametulinda usiku mzima na hata ametupa kibali na neema ya kuiona siku njema hii ya leo. Na mimi ninamshukuru Mungu ambaye pia ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu ili nikaweze kusema pamoja nawe. Bwana amenipa ujumbe huu ya kwamba tukimtumikia Mungu atatulipa na kutuheshimu. Tukimtumikia Mungu atatulipa na kutuheshimu. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ndipo ujumbe huu unapotoka. Lakini ngoja nimshukuru Mungu alafu twende tukatembee katika ujumbe huu. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Baba yangu wa mbinguni kwa rehema na neema zako nyingi ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi kila siku, na kipekee ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii njema. Asante Baba kwa sababu ya ujumbe huu ulioweka ndani ya moyo wangu. Siwezi peke yangu pasipo wewe Bwana. Naomba uniwezeshe, unipe neema ya kusema ujumbe huu kwa kadiri ya neema yako Mungu itendayo kazi ndani yangu. Naomba mapenzi yako Mungu yakapate kutimizwa juu yangu kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, namshukuru Mungu ambaye ameendelea kunipa neema ya kukukumbuka katika maombi yangu kila siku nipatapo nafasi. Mpendwa msikilizaji wangu, kusudi la Mungu katika kuishi kwetu hapa duniani ni kwamba yeye anataka tufanye jambo moja tu la msingi, tumtumikie yeye. Hilo ndo kusudi la kuishi kwangu na kuishi kwako. Maisha yetu hayana maana yoyote ile bila Yesu. Na tukimtumikia Mungu, hasa tunapokuwa na nguvu, tunapokuwa na uzima, inaleta maana zaidi. Nyakati za uhai wetu ni muhimu sana tukamkumbuka huyu Mungu ili tukaweze kumtumikia. Unapokuwa na nguvu, ni muhimu sana kumtumikia Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa hiyo ni vizuri tukayatoa maisha yetu sadaka. Nimekuwa na maombi haya kila wakati, kwa nikiwafundisha watu mahali fulani kwamba tunapopata neema ya uzima, basi ni vizuri tukatoa sadaka maisha yetu mbele za Mungu na kumwambia Mungu atutumie kwa jinsi anavyopenda yeye mwenyewe. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mpendwa msikilizaji wangu, wanafunzi wa Yesu wanapata compassion kwa huyu kipofu, wanapata huruma kwa huyu kipofu aliyekuwa waliyemuona. Hata wanamuuliza Bwana Yesu, ni nani aliyetenda dhambi kati ya huyu kipofu au wazazi wake? Wanafunzi hawa Wanadhihirisha kabisa ya kwamba kipofu huyu, wanafunzi hao wanadhihirisha kabisa ya kwamba namna ambavyo kipofu huyu jinsi alivyo ni dhahiri kwamba si rahisi akamtumikia Mungu kwa uhuru kama ambavyo mtu ambaye anaona na amekamilika viungo vyake anaweza akamtumikia. Na Bwana Yesu kwa kuona mbali anasema kabisa, imetupasa kuzifanya kazi zake Mungu aliyetuleta hapa duniani na kutupa pumzi ya uhai kungali mchana, tungali na nafasi, tungali na muda, tungali na nguvu, tungali wazima wa afya. Bwana Yesu anatamani kutuona tukimtumikia tungali na afya. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe wajua kipofu ambaye hawezi kuona vizuri ana mipaka ya namna ambavyo anaweza akamtumikia Mungu, tofauti na mtu ambaye anaweza akawa anaona. Mtu ambaye ni mlemavu hakika atakuwa na mipaka ya namna ya kuweza kumtumikia Mungu, tofauti na mtu ambaye ana viungo vyake ambavyo viko kamili. Mtu ambaye ni bubu lazima atakuwa na mipaka ya namna ambavyo anaweza kumtumikia Mungu, tofauti na mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kusema vizuri. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anasema imetupasa kumtumikia Mungu nyakati tukiwa na nguvu, nyakati tukiwa na uweza, nyakati tukiwa wazima. Mtume Petro alipata kumuuliza Bwana Yesu siku moja. Katika Marko sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 31, Biblia inasema hivi. Mtume Petro alimuuliza Bwana Yesu. Biblia inasema hivi. Mtume Petro alimuuliza Bwana Yesu, wameacha kila kitu kwa ajili ya Bwana Yesu. Petro akaanza kumwambia Bwana Yesu, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na udhia, katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Pendwa msikilizaji wangu, tukimtumikia Mungu kwa uaminifu, tukijitoa kwa ajili ya Injili, tukijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu ameahidi kutulipa mara mia hapa duniani. Atatulipa mara mia hapa duniani, lakini pia mbinguni atatulipa uzima wa milele. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu uliyejitoa, Bwana amenituma kwako. Bwana amenituma kwako Jumanne hii ya leo. Mungu atakulipa mara mia hapa duniani. Wewe mwana wa Mungu uliyejitoa kuifanya kazi ya Mungu kwenye eneo lolote lile, wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya Injili, wewe ambaye umejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atakulipa mara mia hapa duniani, lakini kule mbinguni pia atakulipa uzima wa milele. Katika Yohana sura 12 mstari wa 26, Bwana Yesu anasema, tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Pendwa msikilizaji wangu, hautamani kuheshimiwa na Mungu Baba? Hautamani kupewa heshima na Mungu Baba? Basi kama unatamani kuheshimiwa na Mungu Baba, ni muhimu ukajitoa kwa ajili ya kazi yake. Ni muhimu ukajitoa kwa ajili ya kazi ya Injili. Pendwa msikilizaji wangu, hutamani kupendwa na kuheshimiwa na Mungu Baba? Au umeridhika na heshima ya duniani humu? Yamkini kwa sababu wewe ni kiongozi fulani wa kisiasa, yamkini wewe ni kwa sababu ni mkuu wa mkoa, yamkini labda wewe ni waziri, yamkini wewe ni kiongozi yeyote. Umeridhika na hiyo heshima hapa duniani? Tutakuheshimu tu hapa duniani, lakini mbinguni kama huna Yesu, heshima yako hiyo haina maana. Umeridhika na haka ka heshima unakokapata kanisani kwako kwa sababu tu wewe ni mwimbaji, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu. Umeridhika na hako ka heshima ambako unakapata hapa kanisani kwa sababu tu wewe ni mdhamini wa kikundi fulani kanisani. Umeridhika na hako ka heshima. Pendo msikilizaji wangu, iko heshima ya maana mbele ya kiti cha enzi tukimtumikia Mungu kwa uaminifu. Iko heshima, Mungu atatuheshimu si mbinguni tu, na hapa duniani atatuheshimisha. Pendo msikilizaji wangu, tunapomtumikia Mungu Hakika Bwana huwa anatuheshimisha. Anatuheshimisha, mpendwa msikilizaji wangu. Usiridhike na heshima kwa sababu wewe ni kiongozi wa serikali. Usiridhike na heshima kwa sababu wewe ni kiongozi fulani wa chama fulani cha kisiasa. Usiridhike na heshima kwa sababu wewe ni kiongozi kwenye NGO fulani. Usiridhike na heshima hiyo. Iko heshima ambayo Mungu Baba anaweza akakuheshimisha. Unaweza ukaheshimiwa. Ninakumbuka nyakati fulani nilijisikia kuheshimiwa na baba yangu wakati ambapo nilipofaulu kidato cha kwanza. Nyakati hizo tunasoma sisi, ukifaulu kwenda kidato cha kwanza ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nyakati hizo unaweza ukakuta katika wilaya nzima watu waliofaulu kwenda kidato cha kwanza ni wachache sana, au katika kata nzima unaweza ukajikuta ni mmoja, au tarafa nzima ni mmoja. Kwa ilikuwa ni heshima sana. Nilivyofaulu kwenda kidato cha kwanza, baba yangu alinipa heshima kwa namna ambayo nilijisikia furaha sana. Baba yangu aliniita na kunishirikisha mambo fulani fulani kwenye familia, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kijana wa mwisho wa kiume. Kwa hiyo mambo mengi nilikuwa sishirikishi kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo. Lakini nilipofaulu kuingia kidato cha kwanza, kwa mara ya kwanza baba aliniita na kuanza kunishirikisha. Nakumbuka siku moja aliniita na kuniambia, mwanangu, sasa umekuwa, inabidi uanze kuyajua mambo ya familia yakoje. Baba alikuwa hawezi kunipiga tena hovyo hovyo wala kunikemea hovyo hovyo mbele ya wadogo zangu. Nilijisikia kuheshimiwa isivyo kawaida. Kuanzia hapo nilianza kuwa na nidhamu nisimuudhi baba yangu. Mpendwa msikilizaji wangu, iko heshima ambayo Mungu Baba anatupa zaidi ya hizi heshima ambazo tunaweza tukazipata hapa duniani. Mungu Baba yetu tukimtumikia, tukijitoa kabisa kwa Injili, Mungu Baba atatuheshimu. Nimemwona Mungu akiniheshimisha kwenye maeneo mengi sana kwa sababu tu ya Injili. Nimemwona Mungu akiniheshimisha, mpendwa msikilizaji wangu. Jumanne ya leo Mungu yuko tayari pia kukuheshimisha na wewe. Yuko tayari kukuheshimisha pamoja na wewe, mpendwa msikilizaji wangu. Yuko tayari kukuheshimisha pamoja nawe kama utajitoa kumtumikia Mungu, kama utajitoa kwa ajili ya Injili, Mungu yuko tayari kukuheshimisha. Kama baba zetu wa kimwili wanaweza kutuheshimu hivi kwa kufanya mambo madogodogo tu, je, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa roho zetu, heshima yake ikoje? Yeye anasema hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Mpendwa msikilizaji wangu, kumbe ni haki yetu tukimtumikia Mungu kwa uaminifu kuwa na kila kitu tunachokihitaji katika mapenzi yake. Sasa ni muhimu hapo ukawa makini kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu anaweza akatupa kitu chochote ambacho tutakihitaji kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Hivi vingine nakwambia vitatufuata tu. Yesu akasema kwamba tutafute ufalme wake na haki yake kwanza, na hayo mengine yote atatuzidishia. Atatuzidishia. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu tafuta kuheshimiwa na Mungu Baba. Tafuta kuheshimiwa na Mungu Baba kuliko kuheshimiwa na wanadamu. Tafuta kuheshimiwa na Mungu Baba kuliko kuheshimiwa na watu wa dunia hii. Ni ahadi ya Mungu kutulipa na kutuheshimu tukimtumikia hapa duniani. Ninapenda nikusihi mpendwa msikilizaji wangu, hebu jitoe kumheshimu Mungu, jitoe kwa kumtumikia Mungu, utaona jinsi ambavyo hatakuheshimu. Jitoe Jumanne ya leo, jitoe mpendwa msikilizaji wangu, jitoe kumtumikia Mungu, jitoe sadaka kumtumikia Mungu maisha yako, utaona Bwana jinsi ambavyo ataweza kukuheshimu. Baba, ninakushukuru. Tunapokutumikia wewe Mungu, umeahidi ya kwamba utatuheshimu. Tunapojitoa kwa ajili ya Injili, unaahidi ya kwamba Baba utatuheshimu kwa kutulipa mara mia hapa duniani. Na mimi ninakuomba Baba, Jumanne hii ya leo, Mungu wa mbinguni, ukaendelee kutuheshimisha Kwa kadiri ambavyo Baba tunajitoa kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ambavyo Mungu tunajitoa kukutumikia wewe, Baba yangu, ninakuomba ukatuheshimu sawasawa na neno lako jinsi ambavyo Baba umetuahidi. Msikilizaji wangu, ninataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani heshima hii, unatamani heshima hii ya Mungu Baba, unatamani heshima hii, unataka nikaombe kwa ajili yako. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Yamkini kabisa ulikuwa hujajitoa kwa ajili ya Injili. Yamkini unaweza ukaniuliza, tunajitoaje kwa ajili ya Injili? Ziko namna nyingi kujitoa kwa ajili ya Injili. Wako watu wamejitoa kuihubiri Injili na kulifundisha neno la Mungu kwa watu wengine. Wako watu wengine hawajapewa neema na karama hiyo, lakini wamejitoa kuwaombea wahubiri, wamejitoa kuwaombea watumishi wa Mungu, wamejitoa kwa fedha na mali zao kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanapoenda kwenye huduma. Sijui wewe umejitoa kwa ajili ya Injili kwa namna gani. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ulikuwa hujajitoa kwa ajili ya Injili, lakini Jumanne ya leo unataka ukajitoa kwa ajili ya Injili. Baba, ninakushukuru. Iangalie nia ya mtoto wako huyu ambaye anasema ya kwamba ameamua kujitoa kwa ajili ya Injili na ameamua kujitoa kwa ajili yako Bwana. Umesema yeyote atakayejitoa kwa ajili yako na kwa ajili ya Injili, Bwana utamlipa mara 100 hapa duniani. Utamlipa ikiwa ni fedha, ikiwa ni mali, ikiwa ni mashamba. Mungu umeahidi ya kwamba utamlipa. Nami ninamsongeza mtoto wako huyu madhabahuni pako, e Bwana. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukamfinyange. Yuko tayari kukutumikia wewe Bwana, yuko tayari kujitoa kwa ajili ya Injili. Nami ninaomba moyo wa kujitoa kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye anasikia Roho Mtakatifu ukizungumza naye. Ninaomba moyo wa kujitoa kwa ajili yake Bwana. Ninaomba ukampe moyo wa kujitoa kwa ajili ya Injili. Ajitoe kwenda kuihubiri Injili, ajitoe kulifundisha neno lako, ajitoe kuwategemeza watumishi wa Mungu kwa maombi yake, ajitoe kuwategemeza watumishi wa Mungu kwa fedha na mali zake. Baba, ninakushukuru maana utaenda kufanya hivyo kwa ajili ya ndugu yangu huyu, na ninaomba neema yako Mungu ikamfunike kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini utakuwa unajua na jambo ambalo unatamani kunishirikisha. Kama una jambo lolote unatamani kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako, namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa.